Mstaafu Mzee Msekwa na wale wengine ambao walikuwa wanatupa historia ya Muungano. Sisi vijana ambao tumekuja vijana wa Muungano tumejifunza mengi, lakini niwaambie tu Watanzania wenzangu, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na Watanzania sisi tumeungana kweli kweli. Wakati mwingine changamoto za muungano huwa zinatokeaga kwetu sisi wanasiasa. Kwanza wakati unatafuta nafasi na nini, unaanza kujitambulisha hapa, mimi wa huku, mimi wa huku. Hata kwenye maeneo yetu wakati mwingine mtu akitafuta nafasi anaanza kusema mimi ni wa huku au sisi wa huku, ili angalau apate huruma ya wale ambao wanaona kama ni wa upande wake. Lakini ni waombe tu Watanzania tushikamane, tudumishe muungano wetu. Muungano uko imara, una manufaa makubwa kwa nchi yetu, una manufaa makubwa kwa wananchi wetu, na kwa pamoja tutaijenga Tanzania yetu, na kila mtu awe anajisikia fahari kujitangaza kuwa Mtanzania. Wakati ambao mimi sikuwepo, lakini ukiangalia toka tumeanza na wakati sisi tuko shule, tuko kwenye shughuli za kuitumikia nchi, yamekuwa yakisemwa mengi ambayo wakati mwingine labda hatukupata kwa uwazi kama tulivyoipata sasa. Kama unakumbuka kipindi cha mchakato ule wa katiba mpya ambayo kwa watu wengi wamependa kurejea kama katiba ya Warioba, kulikuwa na mvutano mkubwa sana kwenye eneo la jinsi muungano ulivyofanyika. Wengine wakaanza kuhoji hati za muungano na vitu kama hivyo. Yawezekana mengi yalikuwa yanaulizwa hivyo kwa kukosa uelewa. Na haya makongamano, hivi kukutana watu ambao walishiriki wao wenyewe wakieleza hayo maswali mengine yasingejitokeza. Na unajua wakati mwingine haya yanaletwa na watu ambao wakati mwingine wana nia ovu. Nilivyoanza kusema pale mwanzoni kwamba wengine kwa kutafuta tu nafasi wanataka kutikisa tikisa ili wao waonekane, ili angalau wapate. Wakati mwingine vijana wa sasa wanasema kiki za kisiasa. Sasa watu wanaotafuta kiki za namna hiyo wanaweza kutumia wananchi kutokuwa na taarifa sahihi, wakawapa taarifa ambazo sio sahihi na wananchi wakaamini. Sasa tukiendelea kuelimisha, kila mtu akaamini, kila mtu akajua manufaa ya muungano, na kwa kweli Watanzania ukienda huku chini watu wanavyoishi utakuta sisi tumeunganika. Pale kuna mifano mbalimbali imetolewa kwamba alioa bara, alioa visiwani. Hiyo mifano imetolewa, maana yake wananchi wamechangamana vizuri. Sasa hao wengine ambao wanajitokeza hasa kwenye nafasi zetu hizi za kisiasa, tukitoa elimu sahihi hawatapata nafasi ya kuchanganya.